Tuelekee kaunti namba 29 ambapo serikali ya kaunti ya Nandi kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la Nutrition International imefufua upya mkataba wa makubaliano na kutia saini mpango wa kisheria unaolenga kutoa mwongozo wa kukabiliana na changamoto ya utapiamlo miongoni mwa watoto. Akizungumza wakati wa hafla iliyofanyika mjini Kapsabet, gavana wa Stephen Sang pamoja na mkurugenzi wa shirika hilo Martha Nyagaya walisema ushirikiano huo umetenga jumla ya shilingi milioni 66 ili kudhibiti na kupunguza janga la utapiamlo hasa miongoni mwa watoto.
That will run through for the next 20 years.
We were spending more resources in dealing with the effects, while actually we would have spent much, much less resources properly invested so that then we avoid our communities, our children, our families getting to situations where we have to treat them.
The health sector deals with malnutrition after it has happened. We want to move from working only with the health sector to fostering a truly multi-sectoral approach to malnutrition and moving from a rehabilitative and curative approach to a truly preventive approach using other sectors that deal with malnutrition before it happens.
Nandi County is among the lucky counties. It is not in ASAL region, but is actually benefiting from this because from the data given, it also has its challenges.